Kwa mwaka huu 2019 tumeweza kuwa na maonyesho kama haya ya biashara matatu, kule Uyole Mbeya, kule Ilonga Morogoro, na hapa leo Seliani. Lakini Seliani ndio mwanzilishi wa maonyesho haya. Kwa penda kuwapongeza sana wenzetu kwa maono haya kwamba tuweze na kuwa na maonyesho kama haya kwa ajili ya kushirikiana kupata uzoefu mbalimbali katika sekta ya kilimo. Maonyesho haya kilimo biashara, washiriki wametoa elimu mbalimbali na uzoefu mbalimbali na hasa mbinu za kuboresha kilimo chetu kiweze kuwa kilimo cha kibiashara wala sio kilimo tena cha kujikimu. Napenda sana kuwapongeza watafiti wetu kwa kazi nzuri zinazolenga kuboresha maisha ya Mtanzania. Tumepewa mbegu bora, tumepewa mbinu mbalimbali za kulima na hasa misimu kwa ajili ya kuboresha kilimo chetu. Lakini pia napenda kuipongeza serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kuanzia kwa Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Waziri na viongozi wote wa wizara kwa jitihada za madhubuti za kuleta mapinduzi ya kilimo hapa nchini. Tunafurahi sana sekta yetu, taasisi yetu ya TARI inapata support kubwa kutoka serikalini. Na hivyo tunasema serikali tunaipongeza kwa kutupatia support ya kufanya kazi zetu.
Wakati tunapoenda kuzungumza na wakuu wetu kule serikalini, sisi kama baraza tunaenda na suluhisho. Hatuendi kutoa lawama, kusema wewe kufanya hiki kile, hujui kile, amna. Tunakwenda kusema tatizo hili ama changamoto hii tunaweza tukaitatua kwa njia hii na ile, na tunashirikiana pamoja, tunatafuta suluhisho pamoja na tunaendelea mbele pamoja. Na nataka nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweka kilimo kipaumbele na kwa kuweza pia kuwa na mada ya tuwe na Tanzania ya viwanda. Na Tanzania ya viwanda itawezekana kama kilimo kitaimarika, kwa sababu kilimo ndicho kitatoa malighafi, raw material ya kuingia kwenye vile viwanda, ili viwanda viweze kusindika na kutoa bidhaa vingine vyenye thamani ya juu na vyenye kutoa huduma kwa walaji na consumers wale wengine wote.
Mwaka huu tumekuwa na changamoto kubwa sana ya hali ya hewa. Mvua zilichelewa, kwa wakulima wengi wameathirika. Lakini kwa wale ambao walichagua mbegu za Seedco, nafikiri wamejionea wenyewe. Hata hapa tulipo mnaweza kuona dalili ya mavuno hapa ni kubwa tu. Ukiangalia muhindi wenyewe picha yake, amini ukubwa wake ulivyo na shamba lenyewe lilivyo nawiri, basi tunawashauri tu wakulima kwamba wawe na uchaguzi sahihi wa mbegu hasa za Seedco. Tangia tumeitambulisha hii mbegu kanda nyingi, hasa zile ambazo zinapokea mvua kidogo, kwa kweli kumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, tunajitahidi kuweza kuiweka sokoni kwa wingi ili mkulima anapokwenda kwenye maduka mbalimbali ya pembejeo na hasa wale wasambazaji wetu ambao wamethibitishwa, basi aweze kuipata mbegu hii ya namba 419 Tumbili. Picha ni ile ile ya Tumbili, lakini namba tu itakuwa imebadilika. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima waendelee kulima mahindi, wasikate tamaa, kwa sababu mahindi ni mbegu sahihi na mbegu sahihi tunazo Seedco. Tuwashauri wakulima wasiangalie sana kulalamika kwenye gharama, lakini waangalie mavuno. Kwa mfano, unapokuwa unatumia mbegu hii ukapata gunia 40 kwenye ekari moja, zile gharama tayari zinakuwa zimesharudi. Kwa kimsingi tu ni kwamba tunasisitiza wawe na uchaguzi sahihi wa mbegu, halafu wazingatie kanuni za kilimo bora na wataifurahia hii mbegu. Kuna wakulima wengi tu tayari tunao ambao wameitumia hii mbegu na tunaweza tukaunganisha nao wakaweza kushirikiana wakapata ushahidi kwamba wamefanya namna gani na mbegu imewapa mazao kiasi gani.